Mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV Adhuhuri. Chansela wa chuo kikuu cha Egerton, Profesa Isaac Kibwage ametangaza mipango ya kuwafuta kazi wafanyakazi katika chuo hicho kutokana na ukosefu wa fedha. Haya yanajiri wakati chuo hicho kimekuwa kikikumbwa na misururu ya maandamano kutoka kwa wafanyakazi wa taasisi hiyo wakitaka kulipwa marupurupu yao. Na mwanahabari wetu Ruth Sarmoi tunaungana naye atujuze zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Ruth, wale wafanyakazi, je, mmezungumza nao wanasema nini kutokana na taarifa ambayo wamepokea hii leo?
Naam, Fred, tuliweza kuzungumza na baadhi ya wafanyikazi kutoka muungano wa wahadhiri na waliweza kueleza kwamba baada ya tangazo hilo lililotolewa na chansela, naibu makamu chansela wa chuo hiki, wataweza kusubiri mipango iweze kufanywa na wanatumai ya kwamba hatua hiyo itafanyika kwa njia inayofaa. Kumbuka kwamba tangazo hili linakuja baada, jinsi ambavyo umeeleza ni kwamba shule hii imekuwa ikikumbwa na changamoto ya fedha. Hapo awali makamu chansela alipokuwa akizungumza aliweza kueleza kwamba shule hii ina wahadhiri 450 pamoja na viongozi na wafanyikazi wa maidara tofauti ambao ni 280 wale ambao wanaweza kuathiriwa na hatua hii ya jinsi ambavyo idadi ya wafanyikazi kutokana na uhaba wa fedha katika chuo, kwamba programu tano za shahada zitaweza kusitishwa kutokana na hali hii ambazo hazijakuwa zikifanya vyema.
Inaonekana kuna mushkeli wa sauti.